Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
They call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Habari ya kwanza, biashara na maisha.
Bado tuna hustle, you know how it is. Lakini nashukuru Mungu, watoto wako sawa, mzee pia yuko salama.
Okay. Mbona unamuita mzee na hata hana nywele nyeupe?
Ni mzee.
Hilo jina hii mambo ya kutuita wazee.
Shauri zenyu, mzee wa nyumba, mzee wa nyumba, baba wa nyumba.
Kwa nini? Sasa nyinyi mnataka kuitwa nani?
Sisi ni sio mama vile, lakini ni mama.
Anataka kuita, mnataka kuita wanaume wazee na nyinyi mnataka kuitwa mama.
Lakini ni jina la heshima, unaona, you have to take it that way.
Okay. So Nameless Mathenge ni mzee.
Wacha ni pressure. Ni mzee wa nyumba.
Oh yeah, mzee wa boma.
Mzee wa nyumba. Okay.
I'm happy. Yani napenda jinsi ambavyo unaipenda familia yako na napenda Wahu jinsi ambavyo unaizungumzia familia yako yani.
Yeah.
That's so good.
Thanks, Tuva.
That's why you are a star. That's why you get the blessings from the family, right?
My family is my heartbeat kabisa. Yeah.
So mtoto mdogo
Yuko salama? Nyakeo?
amekusurprise na nini of late?
Nyakeo? Ati?
Amekusurprise na nini? Kitu gani alifanya ukashangaa hivi karibuni?
Aki my Nyakeo jamani, every day unajua watoi, they just surprise you every day. What can I say? But hakuna chenye amefanya of late apart from, of course, alafu kuna venye sijui amesikia wapi neno oh my gosh.
Kumsikia akiimba labda. Ana.
Shida kila, oh my gosh. Anasema wewe nani alikufunza hivyo? Lakini nampenda sana. She's growing, I thank God. Yeah, kako shule.
Amefikia miaka mingapi sasa?
She's turning 3 in August.
Oh, turning 3 in August.
Yes.
Oh, she's doing well.
Yes.
Na Tumiso?
Tumiso pia mzima, ako class 4. She's turning 10 pia August. Unajua watu wangu wote wamezaliwa August. Hata mzee.
Wait a minute. Eh? Are you serious?
My whole family wote wamezaliwa August.
Na wewe?
Mimi March. Me, I'm the only one.
Ngoja. Ngoja. So Nameless amezaliwa August tarehe August 10th?
August 10. Ehe. Nyakeo August 9. Wali, imagine 9, August 9, 11 p.m.
Eh?
Yani alibakisha tu hivi wakuwa birthday mates.
Are you serious?
Yes.
Alafu Tumiso
Tumiso August 1.
tarehe 1.
Ehe.
Wow, hiyo nilikuwa sijui. I say.
Imagine. Ni coincidence fulani.
Coincidence fulani amazing.
Imagine, eh?
Inamaanisha pia ndio maana kuna upendo. Nahisi, eh?
You think so? That's why. Eh?
Anyway, that's about your family. Najua kwamba familia inaendelea vizuri na pia wewe ni mwanabiashara, unajua na unafanya vizuri sana kwenye biashara.
Yeah. Yeah.
Tutakuja kuzungumza kuhusiana na biashara baadaye.
Nashukuru.
So welcome once again mazee, ni Mambo Mseto unaisikiliza hewani kama kawaida.
Okay.
Leo tunaita Mseto Tamu, yani nakupatia vitu vitamu. So kwa sasa hivi niko live na mwanadada Wahu kwenye show mazee. Umesikiza Running Low mazee. Hii ngoma inaitishwa sana. Why do you think people love this song so much?
Oh man, I don't know, but I'm grateful, man. Naonaga kwa Twitter kila wakati, and I just want to say thank you, mafans wangu, mafans wa Chege, nashukuru sana for the support.
Yeah. Maybe nyi wawili yani mliingiana vizuri katika hii ngoma yani. The way he sang, the way you sang, yani ilitoa something amazing.
Ehe.
Je, kuna uwezekano wa project nyingine ambayo labda mtafanya naye?
Yeah.
Kwa sababu alikuja hapa siku moja kwenye Mambo Mseto na akasema kuna kitu, labda utuambie.
Alisema,
Anasema yeah.
Venye naweza kusema, Chege and I, we have a good working relationship, and their projects, yani we swing back and forth, tunacheki, tunaona, can we do this? So maybe, labda, inawezekana.
Okay, labda. Okay, so wajua mimi napenda kwenye mahojiano yangu huwa napenda awe kama yani tunaongea, tunapiga story, tuna enjoy show pamoja.
Yeah.
It's not really like an interview, we're just talking.
Never that serious.
Never that serious. But unajua mimi napenda sana kwa sababu huwa nakucheki peka kwenye kitu cha Insta, yani jinsi ambavyo unafanya biashara zako. Saluni yako inaendeleaje by the way?
Saluni inaendelea poa, by the way. Tuva, you need to come, eh?
Yeah, hizi nywele.
Nafaa kuja manicure, pedicure, vitu kama hizo, massage, nywele pia tukushave.
Yeah. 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 Unaonaje na style kuja?
Karibu on me.
First cut on you. Oh, okay.
Yes, first cut on me.
Sasa nahisi kwamba itakuwa vizuri kuweza kuja na kuweza ku nini.
Kabisa, yeah.
Unajua it's very important for any person, not only artist, but kuona investment.
Sure.
Wewe umefanya muziki, umefanikiwa kwenye muziki, but you also thought of Investing in alafu kaingia kwenye mambo hayo.
Biashara zingine hapa na pale.
Kitu gani kilikudrive ukasema acha nifanye hiyo?
Okay, unajua maisha, what I normally look at, I say lazima ukuwe na ile wisdom venye tu umesema, yeah? You have to think about the future, you have to think, sio enjoy the present for sure, lakini fikiria mambo ya kesho, si ndio?
Yeah.
So for me, why I thought about kuingia mambo ya salon, unajua Tuva, nikitoka fourth form, kwa nataka sana kuingia hairdressing school.
Mama akakataa.
Ah, mama Mrs. Kagwe akaniambia, sikiza hivi, University of Nairobi.
Ehe.
Mi nilikuwa nimekuja na pamphlets, kila kitu, hey, this is the school, nini nini, this one is cheaper than this one.
Oh.
Kaniambia no. So ni kitu ambayo yani it's inside me. I love mambo, things to do with beauty, with hair and all these things, unaona?
Okay. You are a model also?
I used to model, yeah, nikiwa campus.
Yeah.
Pia ni hustle, unaona?
Uh-huh. Ulikuwa unafanya modeling.
Nilikuwa nafanya modeling, ehe, yeah.
Aha.
Hiyo ilikuwa side hustle yangu nikiwa campus.
Lakini ukaingia campus ukasomea, ukafuzu, ukagraduate na kama mathematician, right?
Yeah, niligraduate soma maths. Yeah, I studied maths.
Kuna watu wanajikuna kichwa, kwa nini akasema aende akasome mathematics, unajua?
I imagine. Yeah, I enjoyed it kabisa.
You love mathematics.
Yes.
Umeimplement vipi katika career yako ya mziki, ya biashara?
Venye naweza kusema, being in campus for me, it wasn't just maths that I learned. Eh? You'll also learn how to manage your time. Yani siwezi kukwambia in how can I put it, yani kwenda shule kusoma, yani university imenisaidia sana in terms of how I think, wacha niseme hivyo, how I think, my approach to life and all that, yeah.
Okay.
I haven't taught maths. The maths that I teach is to me, so ilikuwa plan yangu ilikuwa ni nimalize shule, niingie insurance firm ama niende actuarial science, kitu kama hicho.
Oh. Uh-huh.
Alafu katikati nikasema, man, unajua nilikuwa nishaanza mziki and all that, nikasema, man, I'm enjoying this, nataka kufanya hivyo, acha nijaribu, unaona?
Uh-huh. Yeah. Yeah. Yeah.
But that was my plan.
Yeah.
Alafu nikamaliza, unajua pia nimefanya masters, Tuva.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, I have a masters in communication.
Yeah.
Kwa hivyo mi naambia watu, especially nowadays, ni vizuri yani diversify, eh?
Mm-hmm.
Hata kama unataka kuwa mwanamziki ama whatever else it is, you never know.
Yeah.
You never know what the future looks like. So jaribu tu, unaona? Yeah, jaribu, fanya hivi, fanya vile, kila kitu, unaona?
Invest in education.
Invest in education.
Yeah. Very important.
Invest. Yes, you can never, never fail if you invest in education.
Mm-hmm. Never.
Uwezi, uwezi, utagain sana tena sana.
Kuna a lot utagain. Nafikiri kwamba unatafakari wewe ambao unasikiliza hilo. Unatafakari kile ambacho amekwambia.
Yeah.
Na najua kwamba it has never been easy for you. Sio kwamba ati the education aspect of it, mambo ya biashara, muziki, it has not been easy. I'm sure kuna challenges ambazo umeshakutana nazo.
It's not. Sana sana.
But what keeps you going?
What keeps me going, Tuva, I normally tell myself, yani, whatever I do, I have to be passionate about it. Unajua sana sana saa zingine watu waambiwa just do things for the sake of doing, unaona? But me, what I've done, venye nafanyaga, nasema whatever I'm investing my time in, iwe kitu niko passionate about, because there'll be times things are not going well. There'll be times yani mziki haifanyi vizuri ama whatever else you've done is not doing how you want it to do, unaona?
Yeah.
What keeps you going is the passion. What keeps me going ni passion.
The passion. Kupenda kile unataka.
Penda chenye unafanya. Ndio naambia wasanii, when you entering this, hey, you come to me, because wasanii wengi yani chipukizi, they come to me, wananiuliza advice, nini. Nauliza, my friend, why? Ask yourself, why do you want to do this?
Why? Why do you want to do that?
Kama ni fame, kama ni nini, ujue okay, fine, utafanya, lakini sijui kama utafaulu, eh?
Mm-hmm.
Sijui kama utakuwa yani long lasting.
Yeah.
Lazima uwe na passion.
Mm-hmm. Open. Lazima uwe na passion. Ulikuwa na passion ya kuwa hostess?
Ah, hizo ni story gani sasa? Sikuwa na passion.
Air hostess. Unajua umetaja pale passion ya uwe lazima uwe na passion.
Hiyo story imetoka wapi kwanza, niambie? Yeah, air hostess.
Air hostess. Si ulitaka kuwa air hostess. Is it true or false?
Ah, where have you had that story? I was in standard 3 when I wanted to be an air hostess. Nilikuwa younger than
You don't know. I do my research.
I do my research. Haujui labda niliongea na mzee wako.
Ah, air hostess, your story. Of course unajua wanakaa poa sana. Ushawaiona picha za nini venye? Of course nilikuwa nataka kuwa air hostess.
Yeah.
Lakini nilikuwa na they look good, but I was 9 years old.
Because they look good. Dreams zika change.
Hiyo haikuwa passion, ilikuwa tu yeah, kupenda tu.
Pasha kupenda tu, kulike tu. So Wahu ana kazi ambayo amefanya, kazi amazing sana wazee. Yaani jana nimeshinda, nimeirudia hiyo video, nimeirudia rudia, nilikuwa naangalia nasema yeye amefanya kazi na Cindy.
Serious?
Utakumbuka Cindy alipokuja hapa alisema kuna surprise inakuja. Na Wahu ndio surprise ambayo amekuja kuitambulisha leo. So naomba ukae mkao msosi, yani kaa mkao wa kula, kwa sababu tutakuwa tunaitambulisha hiyo ngoma muda sio mrefu sana. Hapa mtu wangu Agatako ndo wimbo kutoka kwa msanii DJ Pius akiwa ameshirikiana na Jose Chameleone. Agatako ni neno la Kinyarwanda ambayo inamaanisha kitu cha thamani. Unajua, yani unapompatia mtu kitu kama zawadi hivi ama kitu cha thamani, ndio hiyo inaitwa sasa Agatako. Yani ndio inamaanisha hivyo. So hii hapa ndio kazi umesikiliza Mambo Mseto, tuko live pamoja na Wahu. Unajua Wahu kafanya kitu kikubwa sana.
Yeah.
Wahu amefanya kazi na Cindy. Hey, na ni kazi moja ambayo ni tamu, najua kwamba itakugusa sana. Yani this one is a good song. Inabidi uisikilize na pia utaitazama kwenye Mseto East Africa. But ningependa kujua uhusiano wako na Cindy, urafiki wenu. Yani kwanza the first time ulimuona Cindy ama kumsikia ilikuwa ni when and how?
Oh my God, Cindy of course nimemjua kutoka kitambo. Tangu siku za Blue 3. That was like how many years ago? Like maybe siku za Blue 3 ni lini? 12 years ago, 13 years ago hivyo.
Yeah.
Kitu kama hicho hivyo.
Yeah.
So of course siku hizo ni kumsikia, kuwasikia tu. Alafu nkaanza kusikia watu wakisema, ah, kuna msanii fulani wa Blue 3 mnafanana.
That's what I want.
Nikienda UG watu wanaanza kuniongelea, Cindy, lugha yao nasema nini? Ah, so ikabidi hata yeye alikuwa anasikia hivyo.
Kwa mnafanana, watu wanasema.
So watu wanasema hivyo, wanasema. So one day I was in UG, that was how many years ago? Nilikuwa nimeenda show fulani. I can't remember. It's many years, tumejuana miaka mingi. So manager yake akasema, ah, let's meet. At least we meet, because watu sana sasa washaanza kusema, Wahu kuna sister Uganda, na ye pia anaambiwa, oh, you have a sister in Kenya.
Yeah. Yeah.
So we just met, and the first time tulikuwa tunaangaliana tu hivi like tunafanana kweli, eh? Eh? Ah, let's take a photo. Yeah, but we are good friends.
Okay.
Yeah.
So mkatengeneza urafiki mpaka mkafikiria kufanya kazi pamoja.
Yes.
Now I want to know about that. How you guys and even decided to do a song together. And why? How? Unajua?
I think first of all, just first from being friends. Unaona, ni msanii ambaye pia naheshimu sana. I really respect, I have mad respect for Cindy. Yani, she's a dancehall queen. She does her thing without regrets, kila kitu. I admire her work. So tulikuwa tumesema, and she had also told me she really admires my work. So for many years tulikuwa tunasema, man, we need to do something, we need to do something.
Yeah.
So one day akakuja akasema, hey, I'm in Kenya. Si tuingie hapa kwa RK tufanye kitu. We keep saying we're gonna do. Nikasema, you know what? There's no better time than the present, twende. So nika change schedule yangu, kasema tuingie studio, let's do some work.
Yeah.
And of course, RK unajua venye ni hivyo.
Akigusa ni shida. So mkatengeneza ngoma.
Yeah.
So tutakuja baadaye kuweza kujua ngoma yenyewe inazungumzia nini, unajua, na kuweza kuifahamu hii ngoma. Pia ningependa uweze kutuma SMS tweets. Ningependa baadaye as they tweet you, you'll read some of the tweets kutoka kwa mafans wako.
Yeah. Yes.
So follow at Wahu Kagwe.
At Wahu Kagwi with an I.
Right.
Wahu Kagwi with an I.
That's what's up. All right.
Yeah.
So tuje katika ngoma yako mpya. This is what everybody is waiting for at the moment. Everybody is waiting for this song. Hata mimi nitaka kuisikiza hewani sasa. Nimeisikiza vya kutosha huko kwingine. Now it's time to listen to it pamoja na wasikilizaji. The song Yeye. Kwa hii idea ya Yeye mlitoa wapi kwanza?
Yeye ni chorus ambayo nilikuwa na idea fulani. Yeah. So when Cindy said, alikuwa, yani she just came akaniambia, let's do something together. So nilikuwa nafikiria when I was on my way to the studio, what idea, what idea. So nikakumbuka nilikuwa na hiyo idea. Ilikuwa tu rough idea. So nikamgusishia. Nikaimba kidogo. Na yeye pia akachangia hivyo hivyo. So si ati ni experience fulani. Unaona, ilikuwa tu niko na hii idea, unaonaje? Akasema, ah, it's okay, it's good, I like it.
Akachangia hata yeye, and then the song just grew like that.
Okay. So hii hapa ni ngoma mpya kabisa, kitu kipi ambacho kinadondoka katika mpango wa Mambo Mseto. Stand by for it. Hey, mafans najua kwamba imewagusa, najua kwamba watakuwa na kiu ya kuweza kujua what's up next yani, lakini kutoka kwa hii ngoma najua kwamba ni mwanzo tu wa mazuri ambayo yatakuwa yanategemea kutoka kwenu.
Cool.
What do you have to say now tukimalizia kwa mafans wako?
Yeah. I'd like to say, first of all, man, as usual, I'm so grateful. And so, siwezi kusema hata, I can't say thank you enough. All the people who have been supporting me all this time, and all the people who've been saying, hey, Wahu, niaje, mbona mziki, mbona, you're not releasing anything. I just want to say I'm really back now. I'm very excited, and this is the beginning of many, many more exciting projects.
Okay. Wahu yuko nyumbani hapa, anytime anaweza kuja bila shaka. Shukrani kwa wale ambao wamechangia kwenye Twitter na SMS mazee, big up sana.
Rocking your radio. This is Mambo Mseto. Keep it locked.